Ninaendesha taasisi ambayo tunajaribu kupambana na njaa na umaskini. Tuna miaka 11 hapa Tanzania na ofisi yetu inashughulikia Afrika Mashariki, sio Tanzania peke yake. Tunashirikiana na mpango mmoja wa kuelimisha jamii kuhusu gugu karoti. Ni zao vamizi, ni mmea ambayo inaathiri kilimo na inaathiri watu. Ina tabia ya kuzalisha mbegu nyingi sana. Mmea mmoja anaweza kuzalisha mbegu 30,000, na usipoikata au kuichoma mapema inaweza ikazalisha shamba nzima. Mmea mmoja inaweza ikaenea kwa haraka. Inaathiri mifugo kwa sababu ni sumu, inafanya ini na maini kuwa ngumu kama jiwe na baadaye kufanya ng'ombe kufa akila sana. Inaathiri watu kwa kuwapa kipele na asma, inawafanya wengine kushindwa kupumua, na ina tabia kwenye shamba kuzuia mimea mingine kuota kama mahindi, kama maharagwe. Inatawala na ina aina ya sumu wanaita allelopathy, inazuia mimea mingine kuota. Ilianza kuingia Afrika bara miaka 15 iliyopita, ikaingia kwa hewa nadhani, au maana ni nyepesi, inapelekwa na upepo, na ilianza Ethiopia, halafu ikaenea Kenya na baadaye hatimaye Tanzania. Kudhibiti ni kuwahi kuondoa kabla haijaenea. Utaona hapa mlima letu, shamba letu halina na majirani hawana, kwa sababu kile tukiona inaota njiani tunasimamisha gari na kung'oa. Na njia nyingine ni kung'oa kabla haijaanza kuenea sana, na imesaidia taasisi ya Tanzania Roads, barabara, wana dhibiti pia kwa kufyeka, maana ililetwa sana na magari, inasambazwa kwa kila wanapochimba udongo inapata nafasi ya kuenea haraka, na ililetwa na matairi ya magari. Kwa hiyo wamesaidia sana kudhibiti kwa kufyeka barabarani mara kwa mara, haipati nafasi ya kuzaa mbegu. Wakichelewa kukata kabla haijatoa mbegu, shida inaendelea na itaendelea miaka 10. Na mbegu inaweza kuishi ardhini kwa miaka 10 bila kuharibika na kuendelea kuota. Tumejaribu kuhamasisha na kueleza watu jinsi ilivyo mbaya na jinsi ya kuidhibiti. Pia na madaktari walikuwa wanaona watu wana matatizo zaidi ya athma kwenye mahospitali, lakini hawakujua sababu. Kwa hiyo iliwasaidia kuelewa list chanzo chake na chanzo cha upele ambao walikuwa wanapata watu. Siwezi kupima na sioni kwamba watu wote wanaendelea, bado tuna mapambano. Mara nyingine na unaweza kukata tamaa kwamba watu hawajagundua na bado iko kwenye mashamba yao, hawajabadilika, hawajagundua umuhimu wa kung'oa. Wengine wanadhani ni pambo nzuri wanaweka kwenye pambo za harusi na nini, na ni ua ndogo sana, inapendeza kwa namna yake, lakini ni athari.
Nililipata kwa kununua mbegu za karoti, nikaziotesha. Zilipoota nikafikiri ni karoti mpya, kwa hiyo nikazipalilia vizuri. Jinsi nilipoendelea kuzipalilia, karoti zile za kawaida zikaendelea kudhoofu, zile zinaendelea kukua.
Nikasema nising'oe, labda ni aina nyingine. Kwa hiyo nikaendelea kuzitunza vizuri. Wakati na prune nikapeleka ndama akala. Nikapeleka kama chakula cha ndama, ndama kula akafa. Nilipovuna nikapeleka kwa wanyama wangu, wanyama wakafa watatu. Wakati mimi huku nakimbizwa hospitali, nimevimba, siwezi kuongea, nimepoteza uelekeo kabisa. Kumbe na wanyama na wao huku wamevimba, wametoa ulimi nje, macho yametoka nje, miguu imekaa imepanuka. Wao wamekufa, lakini mimi nilifanikiwa kutibiwa kwa dawa ya allergy ambayo ilinisaidia kunirudisha uhai wangu. Kutoka wakati ule nimekuwa mimi ni mwathirika wa hilo gugu. Na mpaka sasa hivi nikipita sehemu limeota vizuri, limeweka maua, kifua kinakuwa kama kiko hapa kimejaa, nashindwa kupumua, ghafla naanza kuvimba. Watoto wanaota mapunye mengi na mashilingi, na kwenye wazee wao wanakuwa kama hawaamki, yani wanakuwa kama wamezuba, yani hawaamki, wanalala. Kwa hiyo lina athari kubwa sana.